Na hii ni nafikiri ni kwa kina dada na kina kaka wote wanaosumbuliwa na tatizo la upungufu wa uzito, kukosa muonekano wa kiafya, kukonda, kuwa wembamba, kuwa kimbaumbau, na wanatamani kuwa na shauku kunona kwa maana ya kunenepa, kuwa na mwili wenye kuonekana unaoendana na umri wao, unaoendana na muonekano unaotamani kuwa, kwa sababu mtu ana miaka 32 lakini ana umbile kama la mtoto mdogo. Kumekuwa na kasumba ya wanawake kuwa na hii hali na wanaume kuwa na hii hali, lakini kuna mambo mengi ya msingi yanayopelekea kama mtu kushindwa kula au kula akashindwa kunenepa. Lakini tunayo furaha njema kuambia tumeandaa lishe na virutubisho maalumu vyenye kukusaidia wewe, kukupa uwezo wa kula na vyenye kuweza kurutubisha na kunenepesha mwili, kuwa na sia, kunenepa, kuwa kibonge mwenye afya. Maana unaweza kuwa ni bonge lakini bonge sio mwenye afya, ukapata pressure, kisukari, lakini tunazungumzia ubonge wenye afya, yani ubonge wenye thiha. Sasa niko na mtaalamu hapa NaturalBidoha atatuambia ni kwa nini utumie lishe hii ya kwetu na virutubisho hivi na mimea tiba hivi kuweza kunenepesha mwili, kuongeza, yani body gain. Yani kama wewe mwanaume wewe, si lazima upoteze muda mwingi gym. Unaweza kutumia lishe na virutubisho hivi ukawa na body ya maana. Na kama mwanamke si lazima utumie dawa za Kichina kuongeza naam, NaturalBidoha.
Ndio, sahihi. Ndiyo, kwa hiyo kama walivyosema kwamba hii ni habari njema kwao, na tuko kabisa na lishe hii ambayo ni lishe maalum kwa ajili ya kuongeza mwili au tunasema kubusti mwili kwa ujumla wake. Sasa kwa nini basi mtu atumie lishe hii na asitumie tiba nyingine? Kwa sababu kwanza lishe hii inaenda kukufanya wewe na appetite ya kula, kwa sababu tunasema kinachojenga mwili ni chakula. Kwa hiyo katika lishe hii kuna ingredient au vichanganyo ambavyo kwamba vitakupa wewe mtumiaji wa lishe hii ile hamu ya kuweza kukiendea kile chakula, lakini sio tu hamu ya kuweza kukiendea chakula, pia itaufanya mwili wako uweze na uwezo wa kunyonya vile virutubisho vingine ambavyo kwamba unavila kwenye vyakula vingine. Kwa hiyo tunawashauri watu kwa asilimia kubwa waweze kutumia tiba lishe hizi, kwa sababu kuna watu wanatumia dawa kama vile labda vidonge vya kunywa kwa ajili ya kujenga mwili. Sasa tunawaambia kwamba vidonge kama vidonge havijengi mwili, lakini kinachojenga mwili ni virutubisho. Kwa hiyo tiba lishe hii ya kwanza tumesema kwanza itauboost mwili wako kwa ujumla na kufanya mwili wako uweze kunyonya vile virutubisho kwenye vyakula ambavyo kwamba utakula, lakini hapa hapo pia itaweza kukupa ile appetite au hamu ya kula chakula kingine.
Ndio.
Lakini pia tunawashauri watu watumie tiba lishe hii kwa sababu yenyewe kwanza haina madhara kabisa. Amina, anaweza akatumia mtu wa aina yoyote ile, haina madhara na masharti yake ni rahisi kabisa na matumizi yake pia ni rahisi kabisa. Kwa huu ni wito na ni habari njema kwenu, mnakaribishwa sana. Lakini pia tiba lishe hii inaenda kwa mahesabu. Amini, mtu utaambiwa kwamba wewe uzito wako au BMI yako ni ngapi, alafu utawekwa kwenye program maalum ya lishe hii. Kwa hiyo tutakuwa tuna rekodi yale maendeleo yako hadi utakapofika hatua tunajiridhisha kwamba wewe sasa upo katika hali ya afya nzuri. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, karibuni sana.
Kwa wale waliokata tamaa, furaha iliyokuwa kubwa, mwambie ndugu jamaa na rafiki asijifiche, asisononeke, ukajisi kama una ukimwi. Hii ni zaidi ya ukimwi, hata kama umekonda kutokana na nini. Kwa programu hii ya lishe na virutubisho, maana chenye kujenga mwili ni lishe na virutubisho, utakuwa mwenye kunawili, kunenepa, kuwa bonge mwenye afya, bonge mwenye sia, mwenye nuru ya muonekano, yani utakuwa mwenye sura ya bashasha. Yani kwa wengine kwa neno zuri wanasema shavu dodo.
Shavu dodo.
Kama unataka kuwa na shavu dodo, basi tumia lishe na virutubisho. Wasiliana na sisi, na nafikiri havitengenezwi na sumu, ni viambata vizuri, ikiwa kama kitunguu maji, kitunguu saumu, mdalasini, asali, maziwa, vanila na vitu kemkem vyenye mfano kama hivyo.
Mdalasini.
Kwa hiyo tunawakaribisha wapenzi wa kunenepa, tunawaambia karibuni na asanteni sana.